Hivi karibuni dhidi ya Coastal Union. Matarajio ni kuona hata kwenye mchezo huu wanaendelea kufanya vizuri kikosi hiki cha Azam FC. Kwa Fountain Gate na wanaendelea kutafuta namna ya kuendelea kuvuna matokeo chanya. Nne ambao wamekwenda kuanza kwenye mchezo huu. Zuberi Foba amerejea kwenye kikosi cha kwanza, lakini Chilambo na Landry Zuzu wanacheza kwenye maeneo ya pembeni. Twalib Nuru, mchezaji ambaye alionyesha kiwango bora kwenye michuano ya Mapinduzi, amepata nafasi. Ikiwa kikosi cha Fountain Gate wakianza na walinzi wa tatu, lakini wakijaribu kutafuta namna ya kulinda eneo lao zaidi, kuwa na wachezaji wengi, kuwa na wachezaji ambao wataweza kukimbia zaidi kiwanjani kushinda mipambano ambayo watapambana na Azam FC. Shaban Habib na Derrick, lakini eneo la kushambulia ni Eli Mokono na Mudrik Shehe. Ni kocha wa Azam akiwa ametulia kwenye eneo lake wakati ambao mchezo umekwisha anza. Yoro Diaby utakuwa nami Ayubu Hinjo kwa muda wote wa mchezo. Yoro Diaby avusha mpira ambao anakwenda control, lakini anaambiwa umetumika mkono kutoka kwa Dennis Kitambi. Mohamed Laiza, kocha ambaye alikuwa sehemu ya benchi, anakwenda kugusa ule mpira unatoka nje, ni kona. Anaipata Azam FC, ametoa nje mpira Derrick Mukombozi na kupambana Shekinadi Akite amenyanyua mpira mrefu kutafuta Kitambala, mpira unatoka nje, toa mpira nje Kitambala Bola ondosha mpira ambao unakwenda kuchukuliwa sasa. Obina Awara umepotezwa. Shekinadi Akite imechezwa foul kwa Diakite, imeonekana hiyo, sina shaka anakwenda kupiga moja kwa moja. Jaribu kunyoosha ule mpira Diakite, mpira unapita juu ya lango unatoka nje. Jaribu mpira ambao ulivuka ukuta, lakini pia ulivuka na lango na kuelekea nje. Unapoteza mpira kwenye njia sasa ya Faisal, anamweka mtu chini Faisal Salum, aingiza cross na mpira anatoa nje. Toa nje nahodha wa kikosi Derrick Mukombozi. Zuzu aweka cross ile, mpira unaondoshwa ule. Hiyo ni kona, mpira ambao umetolewa nje na Shaban Pandu. Na anaondoka sasa Mudrik Shehe. Mudrik wanatibua mpango ule Himid Mao. Obina anaweka mpira ambao unaondoshwa na Zuzu. Nuru Landry Zuzu anaweka cross kwa Jefte, mpira unapita, anakwenda kucheza, anautoa nje, anaambiwa hiyo ni kona. Weka cross ile, kipa alifanya kazi ya ziada la kucheza ule mpira ambaye anakwenda kuwapa Azam faida. Faisal Salum, mpira wa chini chini kwenye nafasi Zidane Sereri, mpira babatiza, anajaribu kunyosha ule mguu lakini unaishia kwenye mikono ya kipa, anakamata tena. Aiona ile mlinda mlango Fadhili Kisunga, pigwa na Diakite, anapita mpira ambao anakwenda kutengwa kwa Chilama, anachezewa foul. Chezo foul na Obina.
Faisal kwenda kupiga mpira, ameitoa kwa nje kidogo, anajaribu kuweka Twalib, kinababatiza. Habib wapelekwa mbali na Jimison Mwanuke, amegusa tena kwa mkono Ahmad Diakite, azungusha ule mpira Shekinali Akite upande mwingine kwenda gonga mwamba. Zidane Sereri amerejesha kule kule kwa Shekinali Akite, anampunguza mtu lakini mpira bado uko kwake Diakite kwa mguu wa kushoto, mimina cross tena, mpira unakwenda nje. Faida sasa kwa Fountain Gate, mpira tayari ushaanzishwa. Eli Mokono jaribu kwa mguu wa kushoto, Eli mpira unakwenda nje. Yaani kwenye mashambulizi labda hili ndo la kwanza ambalo wanalifanya. Haya, anaingia mwenye Obina. Eli Mokono anajaribu Eli kwenda kukamata Zuberi Foba. Akaminko anazungusha mpira ule Zuzu unapita. Filimbi ya Ali Mnyupe inatukamilishia dakika 45 za kwanza, dakika ambazo Fountain Gate amejaribu kukaa kwa wingi katika Yoro Diaby. Msindo amechezewa foul Aimar Abubakar, kanyagwa kwenye mguu. Faisal Salum amesimama nyuma mpira. Faisal uchaguzi wake ni kunyanyua mpira kwa Jefte, kina anaupangua mlinda mlango. Amechezwa foul kwake na Jefte, mchezo foul kwenda damu, aliguswa na goti lile la Jefte. Mzee Hassan Msindo rejesha cross, naondoshwa. Diakite anajaribu, Diakite na piga hewa. Chilambo rejesha tena mpira Chilambo, jazwa ndani kwa gonga kichwa, goal kick. Umeondoshwa, afanikiwa kufika Shomari Mponzi katika eneo la hatari. Kilimi Dimao ameingia, anaukamata Zuberi Foba. Tena ameshaweka ule mpira Fountain Gate, amesukumwa na kuchezewa foul. Mwamuzi ameiona kama nguvu ilikuwa ni kubwa aliyoitumia. Haya, Sadiki, Sadiki peleka ule mpira nje, goal kick. Faisal Salum jaribu kuweka ule Diakite amechezewa foul na Joram Diakite, lakini Pascal Msindo ndiye ambaye anakwenda kunyanyua ule mpira juu. Yoro Diaby gusa mpira ambao unakwenda nje. Mzee Hassan amegeuka, jaribu kushuti, inashindikana. Haya, kwenye nafasi jaribu Faisal, lakini anakamata Fadhili Kisunga line 2 hakuona kama Faisal ameotea. Zama alipiga katika uelekeo ule ule. Jefte ficha mpira ambao unaondoshwa. Ndo ajaza cross, anakwenda juu Habib anaupangua mpira ambao unakwenda nje, gusa kichwa kile Aiman. Mzee Hassan ajaza ndani, anakamata mlinda mlango, anaondoa Habib. Ni full time, mechi imemalizika pacha. Kama ilivyoanza ndivyo inavyomalizika. Hatujashuhudia bao lolote likiwa limefungwa, wakifanya kazi ziada kulinda katika eneo lao licha ya Azam FC kulazimisha kwa mashambulizi kadha wa kadha mbele ya uso wa lango la Fountain Gate. Wanagawana pointi moja moja, na hii inakuwa sare ya 4 kwa Azam FC, huku Fountain Gate ikiwa ni sare ya pili kwao.
Dakika 20 za mchezo zimetamatika kwa matokeo ya Azam FC goli 0 na Fountain Gate 0.
Kiendelea kuzungumza, pengine kupeana hongera kwa kitu ambacho kimetokea, wakati ambao akishukuru kwa kilichotokea mlinda mlango Fadhili Kisunga wa Fountain Gate.
Na kwa matokeo hayo tunamtangaza mchezaji bora wa mchezo ni kutokea Fountain Gate, mchezaji jezi namba 12 Habib Abiola Musa.
Habibu Abiora Musa, mlinzi wa upande wa Fountain Gate, ndiye nyota wa mchezo, wakati
Man of the match Habib Abiola Musa.
Azam wakiwa wamepiga mashuti matatu yaliyolenga lango, Fountain Gate wakipiga moja tu, 8 off target, mawili kwa Fountain Gate. Kona ni 9, 8 zikipigwa na Azam, moja ikipigwa na Fountain Gate. Foul 14 kwa Azam, 23 kwa Fountain Gate. Kila timu imeotea mara moja moja. Kadi ya njano ni moja tu imekwenda kwa Azam FC. Umiliki wa mpira ni wa Azam FC mara nyingi zaidi, 59 kwa 41. Ni full time kutoka uwanja wa Azam Complex Chamazi. Azam FC 0,